Bana, mambo vipi? Mtazamaji wa Baraka Nason TV, channel ambayo iko YouTube. Leo niko maeneo fulani hivi ya Mji Mpya Mpwapwa, nimemtembelea jamaa wangu mmoja hivi ambaye tunazungumzaga naye mambo mengi, lakini leo nimeona naye atupe vitu viwili vitatu ambavyo anajua kwenye kuelekea swala zima la uchaguzi mkuu wa 2020. Bwana Vise, mambo vipi?
Asante safi, habari za kwako?
Shwari, uko poa?
Kwema kabisa.
Ase kwema.
Ase tupo.
Vipi? Mji Mpya inasemaje?
Ah, mji mpya tupo, mji mpya kuchele huku.
Mji Mpya imetulia.
Kwa wanyambwa fulani hivi.
Leo tupo kwenye kijiwe cha mtazamo, lakini nimekuja kuongea na wewe mambo mawili matatu kuhusu uchaguzi. Kwanza, kampeni za uchaguzi kwa vyama vyote wewe unazionaje mpaka leo, mwelekeo unavyoenda na kampeni zao kufanyika, wewe kwako una maoni gani kuhusu hizo kampeni
Kwa ndani ya jimbo au kwa nchi nzima?
kwa nchi nzima, pia ndani ya jimbo letu la Mpwapwa?
Kwa mimi kwa uzoefu wangu mimi toka nimekuwa, kampeni za mwaka 2020 kidogo zimepooza, zipo kwa upande mmoja. Ila kwa ndani ya jimbo ndo zimepoa maradufu.
Kwa nini unasema zimepoa maradufu?
Ah, zimepoa maradufu sababu hii mimi najua ni ngome. Hii ni ngome ya bwana Chama cha Mapinduzi. Kwa ndo maana chama tawala.
Chama tawala.
Hii ni ngome moja ya hatari sana.
Ndio.
Na ndio maana katika vitu ambavyo hata hawaumizi akili ni jimbo la Mpwapwa mjini. Hii ni ngome moja hatari sana. Wanaweza wakakusapoti watu kwa kufuata pale hivi. Lakini siku yenyewe ile utawaelewa wananzengo wako.
Wanaofanya mambo yao.
Ah, mimi nawaelewa sana. Ndugu zangu hawa. Ah, mimi nawaelewa sana.
Vipi, umepata kuhudhuria kampeni za hapa jimbo letu la Mpwapwa hata moja mbili, kupata kusikia labda mbunge au diwani wanavyoeleza sera zao na ilani zao za chama?
Kwa kweli kwa mimi nilivyo, kwa safari sijapata kuhudhuria mkutano hata mmoja. Ila huwa napata feedback zao tu kwamba amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Lakini swala la kwenda moja kwa moja kuongea hivi, kusikiliza kabisa hivi, hapana. Huwa tunapita nawaona. Mimi naelewa mtu wangu naenda yani ina maana unajua kuna uchaguzi ambao uko wazi.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukaumiza akili.
Au unawaambia nini wananchi wa wilaya ya Mpwapwa, jimbo la Mpwapwa? Unawaambia nini kuhusu tarehe 28 siku ya kupiga kura?
Kwanza yani mimi nawasihi vijana. Vijana unajua ndo nguvu kila kitu. Unajua mtu unapoambia kwamba vijana nguvu ya taifa, hili neno lina upana mkubwa sana, lakini watu hawaelewi maana ya vijana nguvu ya taifa.
Vijana.
Maana yake hii kitu unajua kuelezeka kwenyewe inakuwa ni shida, ila sasa vijana hawaelewi.
Vijana ndo nguvu taifa.
Yaani vijana ndo nguvu. Kwa nawasihi tarehe 28 siku ya Jumatano, hebu wajitokeze kwenda kupiga kura, maana kura yako ndo maamuzi yako.
Ndio.
Umeona, ndo maamuzi yako.
Okay, basi nashukuru Bwana Vincent, umeongea mambo mengi mazuri, na mimi nakwambia tarehe 28 kura yako sauti yako, hivyo yani.
Yaani asante sana.